UBC TV unakaribishwa katika taarifa hii ya habari. Msomaji wako ni mimi Bella Masangano. Katika habari ya kwanza, wabunge kutoka DRC wameelezea utayari wao katika kushirikiana na mataifa mengine ya Afrika Mashariki ikiwemo Uganda kwa lengo la kuhakikisha amani inakuwepo nchini mwao. Waliyasema hayo wakiwa mbele ya kamati ya bungeni ya masuala ya nje, ambapo amependekeza kwamba wabunge wanapaswa kuwajibika kupitia uhamasishaji wa wananchi kushiriki kwenye mchakato wa kurejesha amani nchini DRC. Lengo lingine kuu la uwepo wao bungeni ni kuimarisha uhusiano wa kibunge na wa kidiplomasia kati ya Uganda na DRC. Wakiongozwa na Mheshimiwa Lambert Mende Omalanga, walizungumza kuhusu masuala ya uundaji wa sera mbalimbali, uhusiano kati ya serikali za mataifa hayo na utafutaji suluhu kwa changamoto zisizo za kawaida. Wakiwa mbele ya kamati hiyo, wabunge hao kutoka DRC waliulizwa kwa nini raia wa Uganda wanaoshikiliwa kwenye magereza ya nchini DRC wanateswa. Wakijibu, wabunge hao kutoka DRC na wao walitaka kujua sababu gani inayopelekea raia wa DRC wanaoshikiliwa kwenye magereza ya hapa nchini wanateswa. Mwishowe, pande zote mbili zimeafikiana kulitafutia suluhu swala hilo. Swala la raia wa Uganda kutakiwa kuwa na visa kuingia nchini DRC wakati raia wao wanakuja Uganda na hawatakiwi kuwa na visa liligusiwa pia. Wamelalamikia pia kitendo cha vizuizi kuwekwa kwenye barabara za nchini DRC.
Since we started the operation, there has been a lot of progress. On our part, we shall continue doing whatever is possible to make sure that we stabilize that part of the DRC and make sure, as the head of the delegation says, that we eradicate that group once and for all.
Conviction is the ADF forces have to be completely eliminated.
Et nous encourageons les troupes conjointes de l'UPDF et des FARDC à réaliser cet objectif.
And we encourage the conjoint forces of UPDF and FARDC to realize that mission.
To them was having the political role played properly of members of parliament of DRC mobilizing the masses to embrace peace and accept that they have to contribute collectively to peace. As the armed forces do their part, the masses have got to accept that they also have roles to play and other stakeholders.
Waziri wa Nchi wa Ardhi, Makazi na Maendeleo ya Miji, Persis Princess Namuganza, ametoa ushauri kwa viongozi wa siasa kutoingilia kati mashauriano yanayolenga kuunda rasimu ya kitaifa kuhusu ardhi. Badala yake wanashauriwa washiriki katika mchakato huo. Alitoa ushauri huo wakati wa ufunguzi wa mkutano kuhusu uundaji wa sera ya mikoa ya Busoga na Bugisu. Mkutano huo ukifanyikia wilayani Jinja na kuandaliwa na Wizara ya Ardhi. Waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na wakuu wa wilaya, viongozi wa kitamaduni, washikadau na maafisa wengine wa serikalini. Swala kuu lililotiliwa mkazo ni changamoto ya kuwatimua watu kutoka katika ardhi zao.
I was the chairman of Land Board of the Greater Jinja at the inception of the city. And I live within the jurisdiction of the city. This is a situation where they disbanded us as this land board and instead recruited people from Kampala, hybrid chairpersons, a person who cannot even mention a village in the city to be made a chairperson of the district land board as if it is public service. That is really ununderstandable. Minister has failed to address that issue. You simply impose somebody, impose him on the people because you are a mayor of a city.
Make provision for city land boards.
because really they are hanging in the air. There is need for a provision which will cater for the composition, qualifications, among others, for the city land boards. I think the issue of vulnerability, we don't understand what vulnerability means. Vulnerability is not only women, even the men. So you need to give it much more thought. We should be emphasizing vulnerability of all.
Need, therefore, to be strategic about how we allocate land for agriculture, industry, housing, and infrastructure. Like the government, we want to come up with the affordable houses, whereby we want to introduce the rent-to-own model. We are discussing it at the cabinet level. We shall be soon informing you. But if we don't plan for land for agriculture where we should dig, and for industry where industry should be, and which we communicated to all local governments to have this land gazetted, then the risk is that we are going to run short of the land for agriculture. Because people are constructing, not going up, but mushrooming the whole place.
Opening.
That one, the MZO has to account.
Wizara ya Nishati na Maendeleo ya Madini imetangaza maeneo mapya ambako uchimbaji wa mafuta ya petroli nchini chini ya sheria namba 47 ibara ya 5 ya uchimbaji na uendelezaji ya mwaka 2013 unatarajiwa kufanyika. Maeneo hayo mapya yaliyogundulika kuwa na petroli ni pamoja na Moroto Kadam kwenye mkoa wa Karamoja, Ziwa Kyoga na mabonde ya wilayani Hoima. Akitoa hotuba yake kwa waandishi wa habari katika jumba la Amber House, waziri wa nchi wa nishati Okasayo Opolot amesisitiza umuhimu wa kimkakati wa mabonde hayo mapya katika kuendeleza uenezaji wa mafuta ghafi kukidhi mahitaji ya sekta ya mafuta. Wizara ya Nishati na Maendeleo ya Madini imetimiza na kufuata vigezo vyote vinavyohitajika nchini katika ugunduaji wa mafuta hayo maeneo ya bondeni, na amezungumzia pia faida zitakazoletwa na shughuli hiyo.
As a result of further exploration, give us comfort. We shall continue exploring and there will be market for our petroleum. So we must therefore move ahead to develop our natural resource.
Wananchi wameshauriwa kuwahusisha watu wenye ulemavu katika mipango mbalimbali na kutowabagua, kwa kuwa ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu unasaidia kuboresha huduma jumuishi. Hayo yalisemwa na Waziri Helen Grace Asamo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Watu wenye Ulemavu Duniani, ambapo kitaifa kwa mara ya kwanza yamefanyika chuoni Makerere. Kuwashirikisha wanafunzi wenye ulemavu zaidi ya wanafunzi 200 wamehudhuria.
Honor advocated for supportive community where everyone thrives regardless of their ability, pledging more support.
Very few disabled students on private. As government, we at it and see, because we are saying
Scholarships and jobs to people with disability in order to improve on inclusivity.
Aiming at creating an environment where every Makererian feels the duty to make the lives of both staff.
Na hivi sasa tupate kujua namna ambavyo soko la fedha lilivyokuwa siku nzima.
Honorable Fred Byamukama, Minister of State for Works and Transport, in charge of transport, invites you to the launch of the 4-acre model campaign in the Greater Kibaale District's Bunyoro sub-region. The event will take place at Chikwaya Primary School Playground, Kakumiro District, on November 15th, 2024, starting at 10 a.m. and will be graced by His Excellency President Yoweri Museveni. All residents, civil servants, and the leaders from the districts that make up Greater Kibaale, Kakumiro, Kibaale, Kagadi, Kikuube, and neighboring areas are encouraged to attend in large numbers. This initiative, led by the President, aims to bring ordinary people into the money economy by showcasing farmers who have succeeded in the 1-acre model, 2-acre model, 3-acre model, and 4-acre model. Join local leaders and residents in learning how small land can be used to enhance food security and socio-economic growth. Don't miss this opportunity to witness the transformative impact on local communities.
Wakazi wa wilaya ya Kisoro wamejitokeza katika vituo vya upigaji kura mapema leo kwa ajili ya kuwachagua wagombea wao katika kujaza kiti kilichobaki wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa wilaya hiyo Sarah Mateke, ambaye pia alikuwa waziri wa ulinzi na masuala ya wapiganaji wa kongwe. Wanawake hao watano wamewania kiti hicho ambapo uhesabu wa kura bado unaendelea.
Gapfuye yeme ubururu ni bwinshi. Utari wagashiramo. Utari wagashiramo ukagarura tukaguha gasha.
Muri 90 ari hafi mu ijana. Ari hafi mu ijana n'icyenda z'abasaza.
Gutoye nk'imirundi ingahe mukecuru?
Okay, abakecuru muhagamuke.
Ariko kugira ngo abantu bamanje kubitozwa ibyo bagomba gukora.
That we vote NRM 100%. I'm expecting by end of the day, at least, that the NRM party will take the lead. For the people of Kisoro and the country, I'm calling everybody, especially those in Kisoro who have not gone to the polling stations, kindly go to your polling stations and cast your vote. Thereafter. Really low.
The stakeholders and the staff, the people that we're working with, we started on time for the polling stations that where I have been. All of them by 7 were there. The materials were delivered very, very early, and therefore the 10 voters, it's only one come. Take the what is coming.
Mukama. The process is too long.
Muri 90 ari hafi mu ijana. Ari hafi mu ijana n'icyenda z'abasaza.
Gutoye nk'imirundi ingahe mukecuru?
Okay, abakecuru muhagamuke.
Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV. Asante sana kwa kutizama toka mwanzoni.
UBC, inspiring Uganda.